Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyepakwa mafuta katika kizazi hiki kwa ajili ya kutoa unabii juu ya maisha yako, yupo Morogoro, Tanzania, kiongozi wa huduma ya Haki Ministry.
Bwana asifiwe jamani. Nataka kuambia kwamba nilikuja hapa nikiwa na shida ni ili niweze kupata mimba. Sasa leo ni wiki yangu ya 3 na mimi ni mjamzito wa wiki 3.
Hiyo habari njema, njoo. Nitaka kupoteza ushuhuda mkubwa sana. Ni wiki yako ya ngapi kuja hapa?
Ya 3.
Wiki ya 3 na una mimba ya wiki 3.
Ndio.
Rudia tena.
Wiki ya 3 na nina mimba ya wiki 3.
Ina maana siku ile ya kwanza uliyekuja kwa nabii, siku ile ile ulipokea muujiza.
Ndio, manake ulinitumia SMS ukaniambia nije nipokee muujiza wangu na kweli nimeupokea.
Aha, nilikutumia message, zile message nilizokuwa nazituma kabla ya tarehe 5. Ukaja tarehe 5.
Ndio, nikaja tarehe 5, manake nilikuwa nasumbuliwa sana na uzazi ndani ya miaka 8. Nilipata kupata mimba, mtoto akafia tumboni wiki nzima. Wakaniambia sina uwezo wa kupata tena ujauzito, lakini nikaamini baada ya kusikia neno na nikaja kupokea uponyaji. Juzi nimepima tarehe 24, nina ujauzito wa wiki 3.
Piga makofi kwa Bwana. Okay. Swali la msingi nikuulize. Ulipokuja hapa kwa nabii baada ya kutumia message, ulikutana na nabii nikakwambia mwanangu karibu ndo mimi nikuita, au ikawaje?
Mtu wa kwanza kuwekewa mikono.
Ah, uliwekewa mikono kwenye mkutano
Hapana, uliniita, kuna neno uliniambia, lakini nilizubaa la kinabii, nikazubaa kidogo nikashindwa kujibu, lakini kwa sababu niliomba moyoni na muujiza wangu niliupokea.
la kinabii. Hongera. Mume wako yuko wapi?
Hayupo, yupo kazini.
Umemwambia kwamba tayari?
Nimemwambia na mimi ni Muislamu, lakini ana furaha sana kuona mimi sasa hivi ni Mkristo na namfuata Mungu kwa wakati.
Piga makofi na vigelegele kwa Jehova. Hongera. Bwana Yesu, naomba umlinde binti huyu katika jina la Yesu. Utajifungua, utapata tena, utajifungua mpaka utasema basi. Nenda kwa mkono Bwana.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0753 70 23 70.